Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.
Karibu mtazamaji wa Mpako TV, ni siku nyingine tena ambapo kabisa tumepata bahati ya kuhudhuria mkutano wa Injili ambao unafanyika katika kanisa la Royal Crown Ministry, ambapo ni kanisa lililopo katika jimbo la Michigan, lakini likiwa linaongozwa na mchungaji Roboni. Lakini hapa tumekutana na waimbaji ambao wamevaa kijeshi kijeshi hapa, tukapenda kujua moja mbili tatu kuhusiana na muonekano wao. Lakini kabla hatujaongea mengi zaidi, kuna mwingine anakaa katikati amevalia rangi fulani, ndo tunapenda tuweze kuanza naye aweze kutuambia kwa nini wako hapa na kwa nini wapo katika muonekano wa namna hii. Habari yako?
Zima. Majina naitwa Mama Rika. Ya, ninaolewa, nina watoto. Tuko hapa juu ya kushukuru Mungu na kumtukuza. Tulikuwa ba invité ndani ya kanisa.
Unasema kwa majina yako unaitwa Mama Rita.
Kwa majina naitwa Mama Rika.
Unatokea wapi? Mbona mna muonekano wa namna hii, lakini pia mmevalia kijeshi kijeshi, kama vile mnaenda vitani, na kwa nini mko hapa saa hizi? Pamoja na kuwa tumeshuhudia mkutano, lakini tunataka kujiridhisha kutoka kwenu, wasikilizaji wanataka kujua kwa nini mko hapa saa hizi, lakini kwa nini mnaonekana katika muonekano huu wa kijeshi?
Ya, tuko hapa ni kwa kazi ya Mungu. Tulipata invitation, mchungaji alitupatia, alinipa invitation. Ya, nikakia na watoto kama unaona wanangara hivi, donc tuko wasoda wa Mungu. Tuko wajeshi. Donc hata sai ukatuambia tupige muziki tutapiga. Kwani tuko tayari kwa kazi ya Bwana. Ndio unaona biko na stylist wao mwenye alifanya choix ya kuvala hivi. Juu alijua kama kazi ya Mungu iko ni basuja.
Madam Rita, kuna kitu fulani ambacho tumekiona wakati mnapanda kwenye stage. Mlianza na wimbo wa Rehema Simfukwe kutoka Tanzania. Je, kabla hatujazungumzia wimbo, kwanza watazamaji wanataka kujua wewe kazi yako ya uimbaji imeanzia wapi mpaka ufikie hatua hii ambavyo kama tunavyokutazama hivi katika muonekano huyu?
Asante sana. Uimbaji mimi nilianza kuimba nikingaliko mtoto. Nilianza uimbaji na miko kwaya na miaka 9. Ti leo Mungu ananibulula tini na kwa kwenye niko sai.
Kwa mtu ambaye hajui unatokea wapi, we unatokea katika mkoa gani? Nikimaanisha state, unatokea wapi? Mbona mna ng'ara ng'ara namna hii?
Sisi tunatoka Boise, Idaho, ni state yetu kwa kidogo tunaipenda sana. Kama mwingine ketu iko sawa kabisa. Donc tuko watoto ya Boise, Idaho.
Kuna kitu ambacho umekifanya pale, watu wengi kawashangaza kwa namna ambavyo ulikuwa una perform pale, namna ambavyo ulikuwa unacheza, kwa namna ambavyo kanisa limebarikiwa. Sasa watu wanajiuliza kwamba huyu ni mwimbaji gani ambaye ana style za namna hii. Lakini pia watu pamoja na kubarikiwa ndani ya muonekano, kwa namna ambavyo umefanya muonekano hivi, kwa nini umevalia hizi kofia za kijeshi na t-shirt hizi za kijeshi?
Hii sasa ifo kuuliza stylist. Jo, iko kila mtu kuna huduma. Mimi nina huduma ya kuimba na kucheza. Tunaweza kuwa na mwingine kwa mwimbaji, iko na ile huduma ya kuvalisha nako. Na kuko mwingine kwa na huduma ya kuimba pete na kukata nywele. Donc niko na stylist ndani ya kwaya, ndio alichagula. Donc mtamuuliza kwa nini alichagua hii teni. Mimi naona inawafaa, unaona inapendeza, ni wajeshi.
Lakini tukiachana na masuala ya mavazi, tunapenda kujua kwa undani zaidi namna mlivyo hapa, ni kwaya, ni bendi, na ikiwa ni bendi mnaitwaje, lakini pia ikiwa ni bendi mnatokea katika kanisa gani? Watazamaji wanataka kujua, tafadhali.
Sawa, iko kwaya na iko band. Kwaya inaitwa ku Revelation Choir ndani ya kanisa ya International Fellowship ya Boise. Tuko chini ya Calvary Church ndani ya Boise, na iko band kufatana na ministry yangu, calling yangu Iko Moreja Miziki.
Kwa nini mlivyopanda kwenye stage mmeanza na wimbo wa Rehema Simfukwe? Ni kitu gani kilichowafanya mwanze kuperform wa wimbo wa Rehema Simfukwe?
Ya kila kitu yote ina shaba. Donc tuko hapa ni juu ya kupatia watu moyo. Hatukia kufadhaisha watu moyo. Ile mwimbo ya yule dada iko mwimbo mwa msafi sana, inapana utukufu ya Mungu. Unaona, wenyewe uko na shida, wenyewe walishapoteza imani, tumaini, wakishasikia neno iko ndani inawapatia tena nguvu ya kuamini Mungu. Nina mimbo me nilipenda tuanze na ile mwimbo juu iko mwimbo moya eye nabariki.
Madam Rita, watu wanakutambua kwa wimbo gani? Unajua pale ulipopanda kwenye stage umetuchanganya, umepiga nyimbo nyingi tofauti tofauti, lakini watu wanakutambua kwa wimbo gani? Lakini pia tungependa kujua una kazi zako ambazo umeziposti kwenye mitandao ya kijamii au kuna album yote ile ambayo umeshatoa. Tungetaka kujua zaidi kuhusiana na masuala ya uimbaji kwa namna ambavyo kanisa tumebarikiwa sana.
Ya, niko na album na niko na mimbo ingine ku studio shamalizike na ngoma video iko natoka d'ici Desembre, tukamaliza ma video itatoka d'ici Desembre. Mimbo ninayo me hatukuimba mimbo yangu kwa maana instrument haiko sawa. Hatukukuwa na watu wa kupiga keyboard, ma instrument haikukuwa kabisa sawa, hazirepondre. Na mimbo yangu iko na travail, donc inalomba instrument kwa bien juu tupige, mais tutafaa kapela ya mwimbo yangu hapa. Niko na mimbo mingi, niko na kana inaitwa Asifiwe, album yangu iko Asifiwe. Ile mwimbo ni mwimbo mmoja inanibariki sana. Tutaenda tunaimba. Hakumama, kumama, kumama, Yesu we akumama mokili mobimba. Asifiwe, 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 Yesu we asifiwe duniani pote. Kanana we muji wa amani ye. Kuna jaraha, kuna ja ushindi Yesu we. Kanana nikae kana, Kanana we muji wa amani ye. Kuna jaraha, kuna ja ushindi ye. Oh, hakumama, kumama, kumama, Yesu we akumama mokili mobimba. Asifiwe, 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 Yesu we asifiwe duniani pote. Kanana we shenionekana muji wa amani ye. Kuna jaraha unipandishe nionekana, ningie Kanana nikae Kanana.
Nipandishe Kanana kutoka katika kundi zima likiwa linaongozwa na Madame Rita, lakini pia wakiwa wamevalia kijeshi kijeshi. Tungependa kuzungumza na muhusika ambaye amewafanya muonekane hivi. Amewavalisha vipi, amejiandaa vipi na kwa nini amefanya hivi? Tungependa kujua muhusika ni nani tafadhali.
Kwa majina naitwa Juliet, niko mwimbaji na kama gisi mnavyoona gisi tuna shine siku ya leo, ilikuwa ni idea yangu like nilikamata hii style kama gisi unaona tuko kama wanajeshi. Mwanajeshi ni mtu ambaye kwa wakati yote bakimwambia pako fasi pako vita, iko tayari kwenda kupigana kwa juu ya nchi yetu, na sisi tuko wanajeshi wa Yesu Kristo. Yeah.
Umewazaje ku design kitu kama hiki? Kuna mtu kakunongonezea kwamba ukidesign au uliwaza mwenyewe?
Hapana, niliwaza mwenyewe juu niliona kazi tuko tunafanya na misio yenye tuko ndani juu ya kumtumikia Mungu ni kama wanajeshi.
Pamoja na hilo, wewe tumekuona na dada mwingine hapa mkiwa mnapiga nyimbo za kuabudu wakati wa maombi, nyimbo ambazo ziliwabariki watu sana. Watu wangependa kujua, ijapo mnaweza mkaimba kidogo.
Yeah.
Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana, niongoze. Oh Bwana, oh niongoze Bwana, niongoze.
Asante sana, Niongoze Bwana, wakiendelea kufanya vyema kabisa, lakini kwa sababu muda si rafiki, tungependa kuongea na kijana fulani hivi tulimwona na anacharaza drums. Yupi kijana aliyekuwa anavuruga pale? Tunahitaji kujua, atuambie moja mbili tatu, kwa nini ana kile kipaji, ulikianza vipi na kwa nini unapenda?
Kwa majina naitwa Daniel. So kipaji chenye naweza sema kama nilipewa tu na Mungu, sio kwa uwezo wangu, like nimezaliwa tu nikajikuta tu kwa kipaji cha kupiga ngoma na nafurahi si Mungu ananisaidia na kitembelea ndani sana kwa hilo.
Lakini pia kuna kijana mwingine ambaye alisimama kwenye stage kwa ajili ya nyimbo za kuabudu ambaye alikuwa anafanya vyema kabisa. Utukufu wa Mungu unashuka pale. Tungeweza kujua unaitwa nani kijana?
Kwa majina naitwa Samuel. Naitwa Samuel. Na kila kitu kinapokujia kina uongozo kutoka kwa Mungu. Na jambo ambalo tunalifanya linatoka kwa mamlaka kutoka kwa Mungu. Jambo lote tunajikuta tuko ndani, kwa sababu safari ya Mungu unazaliwa, lakini kwenye unaelekea ni Mungu peke yake anapajua. Na jinsi tunafika hapa ni Mungu peke yake anajua. Na kwa tuko tunaenda ni Mungu peke yake. Kwa sababu ya kesho inajua nani? Inajua Mungu.
Kwa kutamatisha kipindi chetu tungeomba Madam Rita amtambulishe moja baada ya mwingine.
Yeah, ni timu moja mzuri sana, ni ya nguvu sana. Yeah, yeye anaitwa dada Rosette, ni mwimbaji wa Yesu. Na yeye ni dada Judith, ni mwimbaji wa Yesu. Huyu ni kaka Samuel, ni evangelist. Yeah. Ni mtu wa maneno, anahubiri. Yeah, hapa pembeni niko na da Angel, yeah, naye ni mwimbaji kabisa. Yeye ni Daniele Drumer, anataidi kabisa. Donc vema hachezeshi. Kule ni dada Bahati, ni mwimbaji kabisa, anakamilika. Mungu ananibariki na yenyeko natoka kwangu itashuka kwabo kama vile baraka ya Ibrahimu kwa sio watoto.
Madam Rita, tunakushukuru sana, lakini pia tunashukuru kundi nzima la Moreja kutoka Idao. Mbarikiwe sana kwa kuhudhuria mkutano, lakini pia tumesikia fununu fununu kwamba Rita alikuwa Burundi, alikuwa ameenda kule kuhudumu Burundi. Sasa tungependa kujua Rita, ulienda kuhudumu Burundi kama tulivyosikia, kwa sababu tuliona una trend kwenye mitandao ya kijamii tukapenda kujiridhisha kwamba ni kweli ulienda kuhudumu na ulitokea Marekani ukapata mwaliko ukaenda Burundi, lakini pia ndo hivi tumekutana hapa. Tunataka kujua kidogo kuhusiana na hilo.
Ya Mama Rika alienda Burundi, niko na ministeri yangu, Mungu akasema tutumike nje, tunaenda. Donc ilikuwa direction nilipiga Kinshasa Congo 2022 na hii tour tulielekea Burundi. Donc natoka Burundi ilikuwa jeudi na vendredi nikapanda hapa. Tulikuwa na concert pale Burundi ya ilikuwa le 20 août kusale ya Bashinois Kigobe. Ya na Mungu alitusaidia, ilipita mzuri. Mkono wa Bwana ilikuwa, tukashukuru sana.
Madam Rita, ulitoka Burundi na mpaka sasa hivi tumekutana katika jimbo la Michigan. Je, ukiondoka hapa unatazamia kwenda sehemu nyingine wapi tena?
Hapa kwa naenda kunyumba nipumzike. Juu tokea nitoka Burundi siyapumzika. Me niko natarajia kwenda Nigeria sasa. Nina program ya kwenda Nigeria. Yeah, nikamaliza Nigeria mimi naenda Angola. Donc niko na nani ya 2024 Niko na Nigeria na Angola. Mungu akasaidia na bariki, tunaelekeza kule.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Mpako TV, kama ulivyosikia huyu ni Madam Rita kutoka Idaho, lakini akiwa na kundi zima ambalo kabisa limevalia vyema kabisa kijeshi kijeshi, lakini pia ni watu ambao wamewabariki sana watu, watu wamefunguka sana katika siku ya leo. Katika chaneli yetu tutaendelea kuwaonyesha vitu murwa kabisa kama hivi na vitu vingine zaidi kama mnavyodondosha komenti zenu. Mtazamaji, unaweza ukadondosha komenti yako kulingana na jinsi ambavyo umesikia Madamu Rita anajieleza, lakini pia kulingana na vijana namna ambavyo walijieleza, na komenti zako tutazisoma na tutaweza kuwarudia hawa waweze kujibu komenti kama ambavyo utakuwa umezidondosha. Langu jina naitwa Ezekiel Elias Brian, lakini kwa upande wa kamera yupo Aaron, kijana mshupavu sana ambaye anaendelea kufanya vyema kabisa ili kuhakikisha kile tulichoandaa kinakufikia kwa usahihi. Karibu sana.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.